Nachukua mto wangu na ukumbatia hapa kwa sababu ya baridi pia, lakini pia kuzungumza na Dida kwa sababu ni jambo la heri na jambo la faraja zaidi, jambo zuri zaidi.
Jambo la heri lipi sasa hapo sijaelewa. Lipi sasa?
Dida, kwanza chapati umeshajua kupika?
Chapati? Chapati sijui kupika chapati.
Bado hujui kupika?
Sijuagi kupika chapati.
Sasa Waarabu wanapenda chapati, itakuwaje?
Waarabu wakina nani sasa? Yaani Mwarabu yupi huyu anayetaka kuja kula chapati hapa kwangu?
Unasikia Waarabu wapenzi wa chapati.
Waarabu wapenzi wa chapati, kwa hiyo Mwarabu huyu anakuja kula kwangu chapati, mimi nauza chapati au?
Unasikia kuna posa ya Mwarabu kwako?
Mimi tena naolewa na Mwarabu. Ah, basi dunia itageuka.
Ah, no, ni kitu cha kheri.
Hata kama kitu cha heri, uwe Mwarabu yupi sasa?
Itakuwaje? Kwa sababu wanapenda usiku kula chai na chapati.
Hapana, sio kweli, sina Mwarabu mimi.
Haya, tusikilize mazungumzo yako ya siri kabisa, ya za ndani.
Alafu Mambi, Mambi popote pale ulipo Mambi, nikitoka humu ndani leo, nitakufurahisha.
Haya, utatujibu hapo.
Dida Shaibu, kumekucha, uko wapi wewe?
Niambie mama. Nyumbani.
Umeamka sasa hivi ama
Kuamka, nimeamka sasa hivi ndio.
unanitisha? Umempikia mumeo?
Mimi na mume Mambi wa kumpikia sasa hivi bwana, wewe unapiga simu asubuhi asubuhi nini? Najitayarisha nije ofisini vipi?
Si yule jamani, yule Mwarabu kutokea naniliu.
Mwarabu huyo vipi? Mimi na Waarabu wapi na wapi?
Unamkana tena mumeo mtarajiwa. Una nyota ndoa wewe.
Mungu aninusuru, Mungu aninusuru.
Kwa
Na nyota ya ndoa lakini sio kwa Mwarabu.
haujapika kabisa leo.
Sijapika, nampikia nani Mambi? Niko peke yangu mimi na dada tu, nampikia nani hapa?
Dada gani bana, kati watu wanajua sasa hivi chuma kikoli moto.
Ah, wapi?
He, mapicha yote.
Wewe Mambi, wewe Mambi unasemaje kwani? Saa hizi asubuhi kunipigia simu za hivi vipi kwani?
Mimi nataka nifahamu tu umepika. Habari ya mjini mwanamke kupika mapishi.
Sijapika, sipikagi. Napika nini sasa mimi nampikia nani? Maki labda ningekuwa na mtu napika nampikia. Sasa hivi nimeamka zangu najitayarisha niende zangu kazini, napika, naanzaje kupika kwa mfano?
Kwa mwanamke si lazima apike, ndo tamaduni za Afrika.
Unapika unampikia mtu, mimi napikiwa na dada. Ningekuwa na mtu ningempikia.
Jana sinasikia Malida akaja huko wapi huko Matosa wapi huko Goba, sijui Matosa huko kwenu.
Sikai Matosa nakaa Goba tu.
Goba.
Ajaje, Mama Dida ajaje Goba. Ananijua mwanae.
Ile gari V8 iliyoingia hapo.
V8 gani wewe, samahani wewe? Mimi na V8 gani? Usinichurie mimi mama.
Tunaongea wawili tu, nafikiri anafika mbali haya bwana na
Wewe huo uchuo huo. Ni V8 la nini? Mimi mwenyewe V8 hapa.
kwa hiyo hutaki kabisa kuniambia siku hizi. Maana nimesikia sasa hivi kuna
Sio kukwambia, sio kukwambia. Sina cha kukwambia.
kwa hata mi niko Dida ya mangapi tunaongea mimi na wewe niko rekodi unaanzaje sasa?
Nikwambie nini? Wewe usio kama una rekodi wewe mama.
Hamna bwana. Hamna, mimi mwenyewe niko zangu ofisini hapa nimekaa pembeni.
Hujawahi kunipigia simu tukaongea muda mrefu hivi, afu asubuhi asubuhi.
Kuna jambo nataka nikuulize. Ndio maana nikaanza una kifua.
Kifua ninacho cha mbele na nyuma, na yabeba yote mabaya na mema.
Wewe tena.
Wewe.
Mpana kama dera ya Kisomali.
Wewe umbea gani kwanza, hebu niambie.
Kwa hiyo kupika siku hizi upiki.
Nimpikie nani Mambi? Nimpikie nani? Napika nini? Cha kupika mpaka mtu akala.
Na alivyokuja alitaka ale nini? Maana wale Waarabu wanapendaga sana tambi tambi.
Nani anataka kula Mambi? Mimi sina mtu ataka kumpikia, sina mtu wa kula, sina mtu wa kufanya nini. Mimi nakula mwenyewe, niko hapa mwenyewe, niko na dada. Nampikia nani?
Jana ulivyorudi nyumbani umepika nini?
Sijapika jana, nilikuwa na kuna rafiki yangu kutoka Norway, kwa hiyo tulikuwa tuna hang naye. Kwa amenitoa dina.
Ehe.
Kwa hiyo sijapika. Napika nini? Nampiki Mambi, nampikia nani? Nini napika? Cha kupika nini?
Huyo rafiki yako kutoka Norway wa kiume huyo Mwarabu jibaba lenye miraba 7.
Wewe tena samani, ingia Instagram yangu kamuone, ni yule rafiki yangu wa Norway mwanamke.
Sasa huyo
Sina kaja na anti yake. Wewe mimi mbona mwenzako haya mambo ya wanaume sinaga?
Dida jamani, kweli umetoka kwenye ndoa juzi, nasikia tayari ametanguliza posa nyumbani.
Nani huyo tena?
Si huyo kutoka Norway. Norway sijui Norway.
Mimi tena sasa nataka kuolewa Mambi, nataka kujenga nini? Salamu langu nataka kuliweka wapi au?
Sema kide kule una nyota ya ndoa. Yaani juzi tu hapo umetoka kwenye ndoa, sasa hivi nataka uolewe tena.
Hilo kuolewa bado. Ila nataka kukwambia kwamba nikitaka kuolewa muda wowote saa yoyote sina anayenizuia hapa mjini.
Kwa hiyo
Umenielewa? Hayo ni majaliwa kwa wachache sana. Kuna watu mpaka mvi za kope zinawatoka kwa majumbani kwao. Kwa hiyo kuolewa kwangu mimi sio shida.
Dida ujue mimi mdogo wako sijavaa suti muda mrefu tangia ile ile ya mwaka jana. Kwa hiyo tujiandae na suti mpya.
Samahani. Kwa nini umesikia hiki ni chombo cha ndoa cha kila siku?
Watu na nyota bana, mimi nataka nikupe
Mambi, hebu sema ulikuwa unataka kuniambia nini Mambi? Leta huo umbea, naona una vitu unataka kuniuliza, niulize.
Hapana, hivyo vitu hata sikuulizi, tuongee wenyewe tu hapa. Huo umbea mi ukifika nitakupa, lakini
Ndio huo umbea, niambie sasa Mambi, najitayarisha mimi kwenda kazini. Vipi ndugu yangu?
kifua unacho?
Cha mbele na nyuma na yabeba yote mabaya na mema.
Ila kwa mbaba yule hongera bwana.
Bwana Mambi, baba yupi wewe? Hebu niache kwanza kidogo. Baba yupi?
Shemeji tumempata, nakwambia na mashamshamu wakijua hili sijui itakuwaje.
Ah, hii shemeji yupi huyo Mambi? Aka tena uniache kabisa.
Babu Idi,
Mwenzako sasa hivi akili zangu haziko hata kwenye mashemeji sasa hivi.
sasa ngoja nikuibie
Akili zangu ziko katika kutafuta mkwanja tu sasa hivi. Mimi shemeji anishughulishi.
na kuibia siri tafadhali sana, hakikisha Idris ajui na Juma Lokole, maana akishafahamu haya itakuwa umbea mkubwa sana. Si unafahamu atakunanga kwenye kipindi.
Mimi nawaogopa, naenda nao sambamba. Chezea mimi wewe.
Umempikia mume
Niambie umbea.
na mume mwenyewe na nakujua kupika chapati hujui, nakujua vizuri kabisa wewe.
Sio kupika tu, kusukuma siwezi. Na namsukumia nani sasa hivi?
Huyo bwana wa Kiarabu anapenda sana tambi na chapati. Tunaumbuka sisi jamani mashemeji.
Makubwa. Kale anakokulaga.
Imekula kwako, sijui itakuwaje yani.
Niambie Mambi, unataka kuniambia bana wewe.
We kifua una bwana, utanichosha. Ngoja tu ukishafika kazini hapa tuonane basi, kabla ya kipindi tuanze majambo.
Wewe niambie sasa hivi kifua ninacho Mambi vipi?
Bana wewe kifua una bana, nikwambie nini, ila msalimie sana shemeji.
Wewe niambie. Sasa wewe ushinde na ulegee.
Shemeji
Hakuna hata mtu ananimiliki hapa sasa hivi.
kupika hujui chapati, sijui itakuwaje.
Kwaheri Mambi, baadaye.